Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu kunako Data Sports. No bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri, buheri wa afya kabisa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Bana, tunatarajia kwenda kushuhudia mchezo wa kukata na shoka wa kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Afrika na Kaizer Chiefs.
Yeah. Yes.
Bana, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini mzee wa data, kabla sijakuuliza swali ambalo nimekuandalia bwana, kuna kitu kinanifikirisha sana mzee wa data juu ya Skudu Makudubela.
Ndio. Nini tena? Mahatlase. Namba 6 wewe.
Watu wamekuwa wakiendesha endesha, baadhi ya wadau wanaendesha mijadala kwa kubishia umri wake, sio kwa kupunguza.
Yeah. Kwamba?
Tumezoea watu bwana wanalalamika wachezaji wanapunguzaga miaka, lakini kwa Makudubela imekuwa tofauti.
Yeah.
Watu wameanzisha mijadala bwana, baadhi ya watu wakiwa wanalalamika bwana, Skudu sio kweli huyu.
Yeah.
Huyu ana miaka 33 bwana, huyu atakuwa na miaka 22, 23 kwa jinsi anavyoonekana kama mtoto hivi, na wanamfananisha na baadhi pia wachezaji ambao wanacheza ligi kuu hapa na hata wa nje.
Yeah. Yeah.
Hebu wewe maoni yako yako vipi kama ushawahi kukutana nao huu mjadala? Tuanze na maoni yako kwanza.
No, kwanza very interesting. Hata mimi kweli nimekutana nayo katika majukwaa mbalimbali ikiwemo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Mbwaduke, Ramadhani _Mbwaduke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi wamekuwa wakinifuata, wanasema nini inbox wanahoji juu ya umri wa Mahlatse Makudubela.
Inbox, yes. Ndio.
Mara nyingi tumezoea maswali yakiibuka kwa wachezaji wengi wanakuwa kama wanaona kama vile umri hauendani hasa kwa nchi za dunia yetu ya tatu, kwa maana Afrika, kwa sababu unajua katika mchezo wa soka ukifika miaka 30 biashara inakuwa ngumu kufanyika, especially kama unataka kwenda kucheza soka nje ya Afrika, yani Ulaya huko.
Wanapunguza. Ndio. Ndio.
Yani miaka kadri inavyokuwa mingi, uwezekano wa wewe kusajiliwa na klabu kwa dau nono huko juu majuu, hata kama unaujua sana, lakini wanasita kuwekeza fedha zao nyingi kwa mchezaji ambaye umri umeshaenda sana, kwa sababu ana wasiwasi asije kawa na pancha za kujificha.
Ndio. Ndio.
Yani anaweza kawa na injuries za kujificha, unaweza kawa na enka imejificha, unaweza kawa kuna kitu inaitwa calf, kiazi kina tatizo, kigongo umetoneshwa, unaweza kawa na tatizo la hamstring, yani msuli wa paja kwamba umejificha tendon, kiasi kwamba wasiwasi kwamba wanaweza kukusajili uko vizuri, lakini kama umri umeenda, maana yake ikija ukatoneshwa na klabu.
Ndio.
Kumbuka wachezaji ni mali kama ilivyokuwa magari na nyumba, tofauti na biashara nyingine. Hasa hawataki kuchukua mali ambayo ina shakashaka juu ya utimamu wake, lakini pia wanapenda kuchukua wachezaji ambao hawajaenda umri sana, ili kusudi wakikaa nao labda miaka miwili mitatu wameonyesha kiwango bora, wauze zaidi wapate fedha.
Ndio.
Yani wanasema kwenye kuresell, uweze kuuzika. Hasa kwa sababu hiyo wachezaji wengi wanaotoka mara nyingi barani Afrika, lakini pia na katika maeneo mengine kama Latino, nchi za Brazil huko, Argentina, bara la Amerika ya Kusini, wakati mwingine kwenye umri hapa kidogo huwaga kuna shaka shaka kidogo.
Ndio.
Wakati mwingine shaka sio na sababu yoyote, kwa sababu hao wanaotilia shaka unakuta sio wazazi wao wachezaji wao, sio mama sio baba wa wachezaji wetu, lakini wanatilia shaka umri wao. Ndio inavyotokea. Kwa mfano katika wachezaji hivi karibuni walikuwepo, mtu akiambiwa anabisha, anabisha.
Ndio.
Hata watazamaji wako tukisema hapo utaona wanaweza ka comment kwenye jukwaa lako la Data Sports.
Ndio.
Kisinda ana miaka 23. Kuna watu tumepigwa 23, wanatilia shaka.
Ndio bwana.
Kumbe dongo tuko tofauti, umeona vinasaba tuko tofauti, kila mtu anajua yeye umri wake na wazazi wake. Wewe nani wa kumtilia shaka? Mfano TK Master ukiambiwa na miaka 23.
TK Master miaka 23.
Haya, wengine ukiambiwa mshambuliaji mmoja hivi anatupia sana mabao, ukiambiwa Februari 28 mwaka huu ndo ametimiza miaka 22, wanaruka. Hapa nazungumzia nani kwa mfano? Jean Baleke ndo juzi tu ametimiza miaka 22.
Jabareki 22 Baleke.
Yes. Yes. Kuna watu hiyo bwana. Wakati wewe sio baba wa Baleke, sio mama wa Baleke.
Ndio.
Alafu hata wala sio mdogo wake kwamba unamjua sana. Sasa kwa nini usitake kuamini hizi taarifa ambazo ni rasmi, unabishabisha? Kwa hiyo ubishi mara nyingi huwa ni kwamba umri kama mdogo wakati wanaona kama mtu mkubwa.
Ndio.
Sisi tumeelewana?
Yes.
Sasa kwa huyu kweli kesi iko tofauti. Yaani kuna watu serious wanambishia, bwana wewe bwana umri umeongeza. Sasa na tatu umefikaje wakati wewe unaonekana handsome, bwana mdogo safi nini? Mbona kuna wachezaji wengi tunawaona wakikulinganisha na wewe, wewe unaonekana mdogo sana, wao waonekana wakubwa, lakini kwenye umri waonekana wadogo sana, wewe una umri mkubwa.
Alafu wao wanaonekana wakubwa.
Si ushaelewa hoja hiyo ya wananzengo?
Yes.
Wale walionobishia watu wa baadhi ya wachezaji au na watu wengine kwamba bwana umri wewe unashusha, lakini hawa ndo wanabisha sasa kwa Mahlatse Makudubela. Ni kesi very iko tofauti sana kwamba wewe bwana mbona umri unaonekana Mkubwa wakati wewe mdogo.
Unaonekana umri. Yes.
Tena wewe, baadhi wengine comments za wanadada, wewe mbona handsome eh? Ila maana yake wengine wanatengeneza justification kwamba huyu unasema anaonekana miaka 33 mkubwa, kumbe kunawezekana kuna wachezaji wanakiwasha vizuri sana na wanaonekana kwenye umri wao wanaonekana wadogo, wakati kumbe pengine wakubwa zaidi ya Makudubela.
Ndio. Sawa.
Hii nadhani sio mada sana, kwa sababu masuala ya umri anajua mchezaji mwenyewe na wazazi wake na mamlaka, sio sisi wengine.
Ndio, ndio.
Wewe mimi unijui vizuri, sisi kumjui, Makudubela umjui, unambishia umri?
Ndio.
Kwani wewe ndio umemzaa au wewe umezaliwa naye kwamba unamjua sana?
Ndio.
Tuyaache bwana, tujadili soka bwana.
Sawa.
Lakini ni kweli jamani, handsome anaonekana kama hivyo kiumri na nini na nini, kwa sababu pengine wakati mazoezi na kujikeep fit muda wote inachangia kwa kiasi fulani.
Bwana, okay, lakini umri miaka 33 ya kwake kweli, kwa sababu mwenyewe ndo anasema hivi.
Yeah. Miaka 30 mwenyewe ndo anasema, sasa tunabishana naye vipi?
Ndio. Bwana, hilo swali lilizunguka sana watu wakiwa naoji bwana, miaka hii inakuwaje, mbona anaonekana kama anaongeza miaka kwa jinsi ambavyo anaonekana kama mtoto.
Yeah. Yeah.
Tumezungumza naye, ametoa maoni yake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nataka sasa tukatazame mchezo wenyewe na Makudubela bwana, ni yeye ndo namba 6 Skudu ambaye tunaweza kusema kama ndo mwenye show yake, kwa sababu hata Ally Kamwe akiwa anazungumza alikuwa anasema namba 6 ataiteka na hivyo yani.
Yeah. Yes. Kabisa. Yeah.
Tukatarajie show gani ya Skudu Makudubela na kwenda kucheza na timu ambayo alishawahi kukutana nayo yes, akiwa Sauzi, na yeye amebeba kama dhamana ya hii.
Yeah, mara kadhaa. Yeah. Yeah.
Wachezaji wako wengi Yanga Afrika, lakini yeye ndo amepromotiwa sana kuelekea kwenye huu mchezo.
Yeah, yeah. Ndio.
Tarajie nini kutoka kwake Skudu Makudubela?
Unajua katika mchezo wa soka, modern football, soka la kisasa, kuita mashabiki wakaacha shughuli zao wakajaa uwanjani, wakaacha shughuli zao wakakaa sebuleni kwenye TV kuangalia mechi dakika 90 ni pamoja na burudani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kocha wa Yanga Miguel Gamondi ni muumini wa soka burudani. Mwenyewe anasema ukitazama mechi za timu yake anataka shabiki akiwa uwanjani au akiwa kwenye TV nyumbani kwake kuangalia matangazo mubashara, basi awe kama anavyoangalia movie, vitu vya kuvutia hivi, sio kwamba yenyewe wakati mnatafuta ushindi, lakini iwe ya kuvutia, basi siwe control chumba na sebule babu ba goli, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kingine ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wao ni burudani, wamezaliwa inborn by nature, wao ni burudani, yani wana uwezo wa kuburudisha. Unazungumzia wachezaji, hebu toka Ronaldinho kwa mfano, yule Mbrazil ameshastaafu, mwanasoka bora wa zamani wa dunia Ronaldinho.
Ndio. Ndio.
Zungumzia kina watu kama kina Zinedine Zidane, Zizou, sio?
Zizou.
Lakini zungumzia watu kama kina Cristiano Ronaldo, kina Messi. Yani achana na kufunga tu mabao, art ile, sanaa ile ya kuchezea mpira.
Ndio.
Sasa sio mara zote wachezaji wa namna hiyo wanapatikana, sio tu katika klabu, hata katika ligi, sio?
Ndio.
Yani wale ambao wakichukua na mpira hivi anauchezea hivi, wallahi unaburudika. Ni kama PlayStation hivi. Yaani unaona kama mtu anachezesha hivi.
Ndio.
Umeona eh? Sasa wachezaji namna hiyo wanatokea mara chache.
Okay.
Wakipatikana wanakuwa ni big plus kwenye ligi husika, kwenye klabu husika. Sasa mechi kama za namna hii za kirafiki, siku ya wananchi, wananchi wataka kuburudika. Yaani achana na matokeo wakati mwingine.
Ndio.
Matokeo ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku mechi ya mpira wa miguu ikichezwa, kila timu inahitaji kushinda. Yes, hapo tunakubaliana wote dunia nzima. Lakini kuna cha ziada, ile burudani ile. Sasa Makudubela yeye ni miongoni mwa wale wenye vipaji hivi. Hivi karibuni alikuwa Bernard Morrison, alikuwa anajaribu kufanya hivi, lakini sio kiivo.
Ndio.
Sio unakumbuka ile kutembea juu ya mpira na uwezo huu.
Yes.
Lakini pale Yanga pale pana mtu naye ana uwezo huu, japokuwa sijui benchi la ufundi alijampa nafasi afanye sana au yeye mwenyewe hajafanya sana, lakini naona ana uwezo huu. Unajua ni nani? Farid Mussa.
Yes.
Farid Mussa mtundu sana akiwa na mpira mzuri, sawa. Lakini wanahesabika wengine nani yani katika ligi kuu yote ukifikiria fikiria Clatous Chota Chama, fundi.
Ndio. Mwamba Lusaka.
Yani ile kwamba mtu anaweza kapiga ile no look pass kwa mfano, anaangalia huko anapiga huko. Ni burudani ambazo mashabiki wanazihitaji mbali na magoli, sio?
Ndio.
Oh, sasa huyu Makudubela huyu hakika hata hawajakosea kina Ally Kamwe na wenzake kina Privadinho kina Abdulaziz Wanamuita waziri wa raha wa korofi Kwa sababu kuna waziri wa maji Lomalisa Mutambala kwenda na kupiga makrosi, anamwaga maji.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa huyu waziri wa raha, kwa maana kwamba bila shaka hata benchi la ufundi Gamondi anajua jinsi ya kumtumia Makudubela.
Waziri wa raha.
Wakati mwingine timu pengine, hatuzungumzii tu mechi hii, hata kwenye mechi nyingine huko timu pengine inaongoza mabao labda 2-1 au 1-0, alafu inataka huo ushindi uwe maintained.
Ndio.
Mpinzani anakuja kama anakuja wangu wangu kutaka kusawazisha.
Ndio.
Mtu kama Makudubela ndipo anapotumika hapa sasa, kwa sababu anaweza kupata mpira akawavuruga wapinzani kwa kuwaprovoke waje wamchezee faulo, wanapata faulo Yanga wakapiga wapigaji wazuri kama Stephane Aziz Ki wakatumia.
Ndio.
Lakini wakati wa kuweka pigo la faulu, manake muda unakwenda, yani unapoteza muda kihalali, sio ule muda mnapoteza wa kuja kupata kadi za njano kwa kuadhibiwa na mwamuzi, kwa sababu anaweza kukaa na mpira akaenda hata kwenye kibendera cha kona, alafu akaonyesha show yake.
Okay.
Anaweza kaangalia huku mpira akapiga huku. Yaani ndo design hizo unataniaga off record, unasema mate kulia, unafikia kushoto.
Unafikia kushoto. Yes.
Mbwembwe tu. Anaweza karuka kapiga kwa kisigino. Ni fundi. Kwa hiyo pale wanaposema waziri wa raha wanamaanisha bila shaka akiwa kwenye utimamu wake kiafya, mechi kama hii, mechi ambayo wananchi wataka waburudike, bila shaka miongoni mwa show zinazotarajiwa ni pamoja na Makudubela akiwa anatokea kwenye flanks, iwe ya kushoto iwe ya kulia.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni matarajio yangu Makudubela, sidhani kama atakuwa anatumika dakika 90. Sina uhakika.
Ndio.
Kwa miaka yake 33, akiwa amecheza muda mrefu katika ligi yenye ushindani mkubwa ya PSL ya Afrika Kusini, akiwa amecheza Platinum Stars, akiwa amecheza Golden Arrows, akiwa amecheza Orlando Pirates, akiwa amecheza Highlands Park, akiwa amecheza mpaka University of Pretoria, lakini mpaka Marumo Gallants ambayo amefika nayo kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Amecheza mechi nyingi, ni fundo kuchezea chezea mpira.
Yes.
Naamini mchezaji wa namna yake, sina hakika kama atakuwa anatumika dakika 90.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ili atumike muda mrefu zaidi, kwa sababu ukimweka dakika 90 zote, yeye cheza yake ile peke yake inamfanya mchezaji wa timu pinzani asipostahimili hasira anaweza akamfanyia rafu mbaya, kwa sababu ashindwe kumpiga tobo akamrudisha, ashindwe kumpiga nini unaita Daris akarudisha, akampiga chenga mbaya.
Ndio. Ndio. Yes. So, Kidali
Sasa akipiga mara ya kwanza, ya pili, mwingine anaweza hasira zikampanda, kifua kikajaa upepo, akamzoa jumla jumla, alafu akakosa mechi mbili tatu.
akaacha mpira akamvaa mtu. Yes.
Kwa hiyo nina imani, mimi sio benchi la ufundi na wala sijui wamepanga mtumieji wao, ndo wanamjua zaidi.
Ndio.
Miongoni mwa ubora wake ni pamoja na huo, basi huenda wakamtumia kwa maana kwamba katika dakika 90 zile akaanza afu akatoka au akaja kuingia kumaliza.
Ndio. Okay.
Kumbuka yeye ndo jezi namba 6, ndo brand ya Yanga kuelekea siku ya wananchi, sio?
6. Yes.
Ni siku imefika sasa dhidi ya Kaizer Chiefs wanaojuana vizuri mno. Huyu Ranga Pinieli Chivaviro nambari 9 wa Kaizer Chiefs, kama atapangwa, amekuwa naye katika klabu ya Marumo Gallants juzi tu hapa, wanajuana sana, sio?
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wale wengine wale kina Keagan Dolly wote walikuwa nao katika ligi kuu Afrika Kusini, na wachezaji wengine mule Shabalala wote hao, kina Peterson golikipa yule, kina Zwane, wote walikuwa pamoja.
Kina Shabalala. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yupo na jamaa zake, lakini kumbuka hii ndio itakuwa mechi ya kwanza kwake, tuseme na raia wa Afrika Kusini kucheza katika klabu za Tanzania, akiwa hii kama miongoni mwa wachezaji wa klabu za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mimi sikumbuki. Kama mimi sikumbuki, wewe sisi kwa umri wako utakukumbuki zaidi.
Sawa. Na mimi mwenyewe kwa taarifa ambazo niko nazo, Skudu Makudubela ndio mchezaji wa kwanza kutoka South Africa mwenye asili ya South Africa na ni South Africa na kuja kucheza.
Kwamba mchezaji raia wa Afrika Kusini, yes, mchezaji wa kwanza Afrika Kusini kazaliwa soka la kulipwa Tanzania.
Yes.
Yes, ni kweli, hakika kabisa. Na hii yote ni kutokana na ukweli kwamba timu zetu zimeongeza mambo mtee, masuala ya fedha, wako vizuri kiuchumi, lakini pia na ubora uwanjani, na klabu zenyewe zinafanya vizuri. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu ya CAF, Simba, Yanga wamefanya vizuri, na Mungu nao walifanya vizuri mwaka wao waliposhiriki 2021 kuingia hatua makundi.
Ndio.
Matokeo yake ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa CAF ambayo inaangalia mahala pa kuchezea ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Okay.
Ligi kuu ya Afrika Kusini ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hatuko mbali nao sana, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye unapokwenda sasa kwenye taasisi nyingine kama IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, Tanzania imeipikwa Afrika Kusini. Tanzania ni ya 5 barani Afrika kwa ubora, wanaita strongest league, lakini kwa duniani Tanzania ni ya 39, ya Afrika Kusini ni zaidi ya 50, 55, 52 hivi.
Ndio.
Umeshaona? Kwa sababu gani? Wao hawaangalii tu pa kuchezea, hawaangalii tu ubora wa matokeo ya klabu zenu kwenye michuano ya kimataifa ya inayoandaliwa na CAF, lakini pia wana vigezo vingine ikiwamo namna gani ligi yenu mechi zake zinatazamwa mubashara kwa idadi ya watu gani.
Ndio.
Sasa Tanzania tuna bahati hapa, custodian wenye haki ya kuonyesha michuano ya ligi kuu Tanzania bara mubashara ni Azam Media.
Ndio.
Azam Media wamewekeza sana kwenye vifaa na kila kitu kiasi kwamba wanaonyesha mechi za ligi kuu Tanzania bara 100%.
Azam, yes.
Yaani wakicheza Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji, hiyo live uhakika. Yes, labda kwenye sababu za nje ya uwezo wa kibinadamu.
Ndio.
Coastal Union wakicheza na Kagera Sugar uhakika mubashara.
Sawa.
Yanga wakicheza na Azam uhakika, Yanga wakicheza na Simba uhakika, Simba wakicheza na Kagera Sugar uhakika, JKT Tanzania wakicheza na Tabora United uhakika, Mashujaa wakija kucheza na Tanzania Prisons uhakika. Sasa mechi zikionyeshwa 100% moja.
Na ndo taifa pekee ambalo mechi zake zinaonyeshwa 100% Afrika nzima. Mataifa mengine kama Afrika Kusini yenyewe mechi zao huwa zinaonyeshwa mubashara takriban around 60%, 60 plus hivi.
Ndio.
Haifikii 100 kama ya Tanzania, si ndio? Lakini pia affordability, yani gharama zile. Azam Media shilingi 23,000 mechi za ligi kuu unaangalia mwezi mzima. Lakini ligi nyingine unaweza ukakuta gharama zinakuwa kubwa kiasi kwamba sio kama Tanzania ambapo hadi vijijini huko kijiji cha Chiwata huko Chidia Secondary School, kijiji cha Changa, Mkuyuni, Morogoro, wanao uwezo kuangalia mechi mubashara kwa sababu gharama ni 23,000 mechi ni mwezi mzima.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Makudubela amekuja katika ligi hii na show yake bila shaka. Wafuatiliaji wa mpira wa miguu wanafuatilia kwa hamu bila shaka, na Data Sports pia mtafuatilia kwa hamu kumshuhudia akinogesha hiyo show, lakini wapo wachezaji wengine pia wanaonogesha hiyo show.
Ndio.
MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast Pacome Zouzoua bila shaka atakuwemo.
Ndio.
Beki bora Uganda, miongoni mwa mabeki bora katika ligi kuu ya Uganda tunazungumzia Gift Fred atakuwemo, sio?
Freddy, yes.
MVP wa msimu kabla msimu uliopita katika ligi kuu ya Ivory Coast, hapa tunazungumzia Stephane Aziz Ki yumo, mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, mfungaji mwenye mabao mengi katika kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele yumo, mwalimu akitaka anamtumia, sio?
Ndio, ndio.
Lakini na wengineo nyota wapo tele mule, pamoja na Max Mpia Nzengeli MVP ligi kuu ya Kongo msimu wa 2020-21 yumo. Lakini pia yupo mwalimu Miguel Gamondi ashafundisha katika ligi kuu ya Afrika Kusini ikiwemo Mamelodi, ligi kuu ya Morocco kule ashafundisha mpaka Wydad, sio?
Gamon, yes. Ndio.
Lakini Algeria ashafundisha na nchi nyingine mbalimbali.
Okay.
Ndiye atakayeongoza show. Yeye ni Mwargentina, ashafundisha katika klabu zile za ligi kuu ya Argentina.
Ndio.
Naye pia ni hamu kuona soka lake la namna gani. Bwana Sisco mwenye show yake ni Makudubela.
Sawa.
Mwisho wa siku nimeyazima yote, lakini mwisho wa siku ni nambari 6 mgongoni.
Ndio.
Tusubiri hiyo siku bila shaka ambayo ni kesho, sio?
Ndio. Yes.
Burudani itakuwa uhakika.
Sawa.
Yeah.
Tusubiri hiyo siku, burudani itakuwa ni ya uhakika. Ni maneno ambayo amemalizia nayo Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Na mimi sina la ziada, nikutakia tu utazamaji wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa hapa Data Sports. Kwa maana Data Sports bwana, sisi tunakwambia no bla bla.
Bla bla.
Nyuma ya kamera ni Eden Mtaalamu, ni fundi kweli kweli bwana Eden huyo.
Eden Talam, sio? Na mimi nimemkariri jina lake tayari.
Ndio, wanaitwa bwana Eden.
Eden fundi.
Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.